Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Arusha limefanikiwa kuwaokoa watu wanne kati ya watano ambao walikuwa katika moja ya vyumba vya kupanga katika mtaa wa Charity kata ya Sakina mkoani Arusha baada ya chemba ya choo iliyokuwa imejengwa pembezoni mwa nyumba hizo kutitia kufuatia mvua kubwa zinazonyesha mkoani Arusha.
Mmoja. Tulia mama. Mama Pasco.
Miongoni mwa watu ambao walinusurika katika eneo hilo wameeleza kwamba baada ya jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Arusha kufika katika eneo hili, walitumia nyenzo mbalimbali kuwaondoa katika nyumba walizokuwa kwa kuwa hawakuweza kutoka nje kutokana na shimo kubwa lililokuwa katika eneo hilo.
Kulitokea muda wa saa 4 chemba ilipasuka na nyumba mkono wa kushoto hapa ilipasuka, kwa hiyo kukawa kumeleta madhara. Muda wa saa 5:30 ndio chemba ikawa imetitia yote hapa. Kwa hiyo kulikuwa kutokea matatizo. Tunashukuru Mungu hatujapata madhara, hamna mtu aliyoumia. Kwa kweli tunashukuru kwa hiyo. Ilikuwa ndani ya nyumba hapa.
Nani alikuja kuwasaidia tu?
Walikuja zimamoto. Wale mnaiwaita nini? Fire, walikuja fire. Ndio walivyotitia upande ule kulikuwa kupitiki wala kuingiliki. Kwa hiyo tuliwekewa ngazi ya kutuvusha tukatoka nje.
Hamna kwa ameshazama kabisa chini.
Hatukuzama, ilitukuta wote tukiwa ndani. Kwa hiyo namna ya kutoka ndio ilikuwa ngumu.
Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo chemba iko ndani ya chumba kimoja au?
Ni hapa nje, sio chumba kimoja, hapa uani. Ni hapo watu watano. Ambao wapangaji watano. Kwa kweli tungekufa. Tunashukuru fire imetusaidia sana. Hapa ni ujenzi unaendelea. Ili tuweze kusaidika, maana hatuna makazi ya kudumu. Si unaona hatuingii wala hatutoki.
Jana mlilala wapi?
Tulilala kwa majirani. Yaani tulikuwa ndani karibia wote, ambaye walibahatika walikuwa hawapo ni hawa chumba hiki hapa, lakini wote hao, yule pale alitolewa kwa kamba, mimi nilitolewa kwa ngazi na huyo hapa na hawa hapa. Kwa hiyo yani karibia wote hawa hapa tulikuwa ndani. Mpaka watoto. Tulitolewa watu wanne pamoja na watoto wawili, watu sita. Kwa washauri watu wanavyojenga, wasijenge chemba katikati ya ua wa nyumba.
Majina naitwa Agustino Philip. Nilivyoamka asubuhi nilikuta niko hizi kuta kulikuwa kuna michirizi michirizi tu. Ndo tukawa tukipita pale yani inatitia inashuka chini. Inavyoendelea wakawa wanapiga simu na mwenyekiti akaitwa. Mwenyekiti alivyoitwa ndo tukawa tunasaidiana. Ikaanza kutitia mpaka ikashuka yote chini. Ndo tukaingia ndani, wakapigwa fire ndo wakaja kututoa nje. Waliweka ni ngazi wakatubeba na tukatoka vizuri. Tunashukuru tu, asante. Tusaidia. Saidia kututoa kule ndani. Maisha yetu. Wasijenge chembani karibu na nyumba.
Kwa hiyo uko salama kabisa.
Eh.
Unasoma darasa ngapi?
La tano.
Sasa hivi mtaenda kuishi.